Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Pillar of Fire TV. Hii ni nafasi nyingine au sehemu ya pili ya mafundisho yetu ambayo tunaendelea nayo mahali hapa. Na leo tutaendelea na somo letu ambalo tulikuwa nalo katika sehemu ya kwanza juu ya tunaishi wakati gani. Sasa sehemu ya pili tunazungumza juu ya kuthibitisha kabisa kwamba je, huu ni wakati kweli tunaoishi na ni sawasawa na maandiko yanavyosema, na tutaangalia maandiko kadha wa kadha hapa kadri ya Mungu atakavyotuongoza. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa nafasi hii ya pili ambayo umetujalia. Tunapoendea maandiko yako, tufundishe, tuelekeze vizuri, tufunulie, maana hatuwezi. Katika jina lako Yesu Kristo tunakutanguliza, amina. Basi na tutasoma Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Tusome. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Lakini sasa tutasoma pia Zekaria sura ya 14 mstari wa 7, anasema lakini itakuwa siku moja inayojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru. Mungu abariki kwa kusoma maneno yake. Sasa tumetazama hapa kitabu cha Amosi jinsi ambavyo Mungu alimuonyesha katika nyakati hizi kwamba watu watatangatanga, watapita mahali na mahali wakitafuta, na hawatafuti kitu kingine bali watakuwa wanatafuta neno la Mungu. Nini kilichowafanya watafute? Kwa sababu watakuwa na njaa na kiu ya kulisikia hilo neno la Mungu. Lakini pia tukaangalia Zekaria nabii anaonyesha kwamba lakini siku ile inayojulikana na Bwana wakati wa jioni kutakuwako na nuru. Sasa tuko mwishoni, tumeangalia katika somo la kwanza tunaishi katika wakati wa mwisho, na tumeona kwamba huu wakati wa mwisho kimaandiko tunaweza kuufanya kama wakati wa jioni, wakati jua linapozama, ili asubuhi Kristo anapokuja usiku atalichukua kanisa lake kwenda kwenye asubuhi ya milele. Sasa wakati huu tunapoangalia haya maandiko ambayo yanatuambia kwamba siku hiyo inayojulikana na Bwana wakati wa jioni kutakuwako na nuru. Hiyo nuru ni nini? Itakuwa ni nuru, na tumeangalia neno la Mungu ndiyo nuru. Yesu Kristo mwenyewe ndiye nuru, alikuja kama nuru ulimwenguni, na Yesu Kristo ndiyo neno. Sasa na ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, na amesema huyo kulikuwa kuna neno na huyo neno alifanyika mwili, huyo neno alikuwa ni Yesu Kristo, tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Mungu. Kwa Yesu Kristo ni neno na ndiyo Biblia hii. Sasa wakati huu tunaoishi kutakuwa kuna nuru, kutakuwa na neno. Ingawa watu watakuwa na njaa, pia yako maandiko yametuambia kwamba kutakuwa kuna nuru. Hiyo nuru itakuwa ni neno likifanya nini? Kuangazia watu fulani ambao hao watakuwa na njaa ya kumtafuta Mungu. Sasa neno hilo ni lipi? Ni hili hili ambalo tunakuja kufundisha wewe au kukutazamisha wewe kwamba tunaishi wakati gani. Ni wakati ambapo watu tumetazama kwamba watajitenga na mafundisho yaliyo ya kibiblia na kufata mapokeo yaliyo jinsi ya wanadamu. Sasa kutokana na kuyapokea hayo, wako watu ambao watakuwa na shauku ya kuyajua hayo maandiko au hilo neno ambalo Mungu kawaahidi kwa wakati wao. Sasa hawa watu wataiona hiyo nuru, na hiyo nuru itakuwa mpya, ila itakuwa ni neno la Mungu lile lile lililoahidiwa katika wakati wao. Pia andiko lingine la kuthibitisha kwamba ni wakati gani tunaoishi, tukiangalia Timotheo wa pili sura ya 3, tutaangalia hapo Timotheo wa pili sura ya 3 anasema, sura ya kwanza anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ukiangalia ni wakati tunaoishi ambao watu wanajipenda wao wenyewe kuliko hata kumpenda Mungu. Na pia watakuwa wenye kupenda fedha. Ukiangalia sasa hivi ni pesa, pesa, tafuta pesa, tafuta pesa, tafuta pesa, achana na Mungu. Watu wameachana na Mungu, wanatafuta pesa, wanataka kuwa na pesa.
Ukiangalia mapenzi bila pesa, sijui nini, pesa pesa, yani lugha iliyopo sasa hivi ni pesa. Ni moja ya ishara, si kwamba tusitafute pesa, ila ni moja ya ishara ya nyakati za mwisho tunazoziishi. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Yeah. Sasa hivi watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Ni wanaita sasa hivi kumwagilia roho, watu wanalewa, watu wanafanya nini, anasa nyingi. Wanafariji mioyo yao kwa anasa nyingi. Ni moja ya ishara kwamba ni wakati gani tunaoishi. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, nao hao ujiepushe nao. Kumbe wako wengine wana mfano wa utauwa, utakatifu kama watakatifu, lakini kiukweli wanakana nguvu za Mungu. Wengine wanasema ishara na miujiza zimepitwa na wakati, wanasema Mungu hawezi akazungumza na mtu. Wengine wanasema Biblia ni kitabu tu cha kawaida, sio na nini watu, lakini hata hivyo bado wako kwenye dini, wako kwenye makanisa yetu, ni viongozi wakubwa, lakini bado mioyo yao na vile wanavyoishi wanakana nguvu za Mungu. Sasa anasema hao nao tujiepushe nao. Tutajiepusha nao kiaje? Au tutajiepusha na matendo hayo kiaje? Ni wakati ambapo tumeipokea hiyo nuru ya wakati wetu na tukaiamini, ikatufanya katika mfano huo ambao Mungu amesema kwamba tutaishi katika mazingira ya kumpendeza yeye. Wakati machafuko yanapozidi kuwa mabaya, uovu unazidi kuongezeka, lakini hata hivyo utakatifu unazidi kuongezeka na watu wa Mungu wanazidi kutakasika. Mungu atubariki sana. Pia watu wengi wanasema bana, maandiko haya yamesomwa nyakati nyingi. Huyu anasema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Tokea kule walikuwa wanaambiwa nyakati za mwisho, Yesu alikuja nyakati za mwisho, Paulo alikuja nyakati za mwisho. Maandiko haya yenyewe yaliandikwa zamani, lakini bado anasema nyakati za mwisho. Watu wanajifariji, nyakati za mwisho wapi? Hakuna nyakati za mwisho. Mwisho wako ni wewe utakapokufa. Pia tutasoma Biblia tuone, je, hizi roho zinazotuambia sisi kwamba wakati wa mwisho bado, wakati wa mwisho tunadanganywa na haya maandiko, hamna cha nyakati za mwisho. Je, tuangalie maandiko yanazungumziaje juu ya roho ya namna hiyo. Ni Petro wa pili ile sura ya 3, tutasoma hapo mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tuangalie, je, huku kupuuzia kwetu kumezungumziaje katika maandiko ya Mungu. Wapenzi, waraka huu wa pili na niwaandikiao ninyi katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Yani hawa ambao wametuandikia Biblia. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na ziaka zao wenyewe kudhihaki kwamba mkijua ya kwamba, mstari wa 3, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji, kwa neno la Mungu. Kusoma Mwanzo utaona jambo hilo. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule wa Nuhu iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa hii tunaoishi na nchi hii zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo, zikiandaliwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo hatujifariji kwa kusema maandiko yamekuwepo, wamekuwepo wahudumu, wamekuwepo wahubiri wengi wakihubiri juu ya nyakati za mwisho, lakini wanaondoka na wakati unaendelea, na tunajifariji wakati unaendelea. Hilo lisikupe kujipumbaza juu ya wakati huu tunaoishi. Tuko mwishoni. Madam tu tunaona mambo haya yanaongezeka, maasi, vita na vita, ushoga zamani ilikuwa ni kitu nani, lakini kinahalalishwa, ubakaji, ukatili kila sehemu. Haya mambo yani kile kitu ambacho kilikuwa ni uovu leo hii hata kinahalalishwa pia, hata kinahalalishwa na makanisa kabisa. Watu bado wataendelea kuishi vibaya, bado wakapata nafasi nzuri makanisani. Hii inatuonyesha kwamba tuko mwishoni sana.
Na kwa vile tuko mwishoni sana na tunaona kwamba ni watu tumejitenga na imani, Mungu ameahidi nuru. Na hiyo nuru ni nini? Ni nuru, ni ujumbe, ni neno la Mungu ambalo linaturejesha katika ile imani ili tuweze kuokolewa. Kwa nyakati tunazoziishi, ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji wa Pillar of Fire TV, tuko mwishoni. Na tunapataje kumpata huyu Mungu ambaye anatukumbusha tuko mwishoni? Ni wakati tutakaporejea katika mafundisho ya kibiblia, kulifanya kanisa letu au kila unachokiamini, mahali unapoabudu wewe, kila siku unapokusanyika, hakikisha kwamba uko chini ya mafundisho ya kibiblia, yale ambayo Bwana Yesu Kristo aliyaachia mitume, nao mitume wakafundisha kanisa hilo la mwanzo na likaenda kwa mlolongo huo. Usifate, usiwe mfuasi wa dhehebu, usiweke imani yako juu ya mapokeo ya dhehebu lako, bali weka imani yako juu ya neno la Mungu na yote ambayo Mungu amekuamuru uweze kufanya. Na utakapoweka katika sura hiyo, basi utakuwa mtakatifu ambaye utaishi kitakatifu mbele za Mungu, hali ya kuwa wakati wako ni mbaya, ni wakati wa mwisho, lakini bado utakuwa mwenye kustahili. Wakati Yesu Kristo anapokuja kulichukua kanisa lake, wewe utaambatana naye kwa sababu umelichukua neno, umeikubali nuru na umefanyika nuru ya ulimwengu, utaangaza. Ni wakati wa giza, lakini bado watu ambao watalichukua ile neno na ile nuru ya wakati wa jioni, wao watafanyika kuwa nuru ya wakati wanaoishi. Mungu akubariki sana. Hii ni Pillar of Fire. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment ili kupata mafundisho yetu ambayo tutakuwa tukiachia online. Mungu atubariki. Amin.